Hii njia yangu naita hydroponics. Maana ya hydroponics inamaanisha kukuza mimea bila kutumia mchanga, soil. Na ukifanya hivyo mimea inamea haraka sana. Kama hizi zinaitwa lettuce. Kwa shamba inachukua siku 50 ama 60. Hapa inachukua siku 30 days. Mwezi mmoja uko na crop zako na umetumia maji kidogo sana. Hiyo ndio muhimu sana. So hii ndio kilimo inatakikana, especially pahali pale kuna hata hakuna mvua na pahali pale hata space hauna. Juu vile unaona hivi tunaweza pata ingine, tuweke zingine mingi juu hakuna mchanga ya kufanya ati siwezi. Okay. Unaona mizizi yake? Hakuna mchanga, inamea haraka sana na inatumia maji kidogo sana. Juu ile haitumii ndio inarudi. Inarudi huko. Sisi tuko hapa Zambezi. Zambezi iko Kiambu County, Kikuyu Sub County, na tunasomeshea hapa. Tunatumia nafaka. Unaweza tumia nafaka yoyote. Ukishachukua hiyo nafaka ambayo haina kemikali, ile imetoka kwa shamba direct, unasafisha. Ukisafisha hii mzuri hiyo nafaka, ndio unaiweka kwa maji na ndoo inakaa kwa 4 hours ili ianze kumea. Alafu ndio unaitoa hapo unapeleka pahali pengine kuna ka plastic ya plastic na iko na mashimo chini, inawekwa hapo inafunikwa ili itoe mizizi. Ikitoa mizizi ndio unakuja unaiweka kwa hii tray. Na ukishaweka kwa hii tray kama hii tuliweka jana, umeona imeanza kutoa shoots na imeanza kutoa mpaka hizi mizizi, imeanza kutoa mizizi, inamea haraka sana kuliko vile inamea ukipeleka ukiweka kwa shamba. Hii ukimwagilia maji hivi, kesho itakuwa kama hivi. Umeona sasa imeanza kabisa, na ukiangalia imeshikana kabisa, ni kama carpet, na hii ni mizizi yake. Ukimwagilia vizuri sana maji, unaona inakuja kwa hii stage. Imekuwa hivi kwa hiyo siku ingine, na imesha, na sasa inua, imeshikana vizuri. Unaona ni clean vizuri juu vile tulisema hii tray vile inakuwa treated, haitakuwa na wadudu wale waweza haribu wanyama wako. Sasa unaona inaendelea tu hivyo, unaona kama hii stage imekuwa kubwa, na sasa pia tu inaendelea kuwa mkubwa, na baada ya siku 7 ndio unaona imefika hapo 30 centimeters, ndio sasa unatoa unapea ng'ombe. Hata pia hydroponics unaona tunapata matunda hapa. Kutoka hapa mpaka hapa ni kama inchi 5. Ilianza kuzaa ikiwa na mwaka mmoja, na sasa inaendelea tu kuzaa. Unaona hakuna kulimia, hakuna kama youth wanafurahi juu ya hii kazi sana. Unakuja na suti yako ndio unafanya kazi yako. After that siku 30 hakuna kuchoka. Hata kuna nini tuliandika, hata unaona watu wa mafu hata waweza tumia, waweza kuwa wanakuza mimea, wana manage vizuri tu, hakuna kutumia jembe.